Hello my lovely people. Hello everyone. So far so good. I'm good. Hope hata we mwenye unani watch you are okay, you are fine. Thank you for that. I appreciate you guys. Okay, guys. Hata kama ni pesa tunaenda kutafuta, mimi kuna mambo ingine siwezi fanya. Mi niingie tu kwa nyumba ya Mwarabu hivi nikute ile kitu yenye nimeenda kushughulikia ni nyoka. Ama nikute ile kitu yenye nimeenda kushughulikia ni kukua na lala mahali penye mbwa inalala. Hiyo sitaweza. Cause for me, swali langu ni huyo mtu anafuga nyoka. I think guys you are a witness that Mwarabu hata akiona mende, mende tu hatapiga nduru, hapige nduru, akutafute, akuite mara 10 sababu ameona mende. Akiona tu vitu twenye tunatembeanga tu hivi kwa ukuta, sijui tunaitwa, tunakaa tule tu vitu twenye tunakaa nini, si lizard, kitu inakaa lizard. Akiona hiyo kitu tena ni nduru. Je, nyoka ako na courage gani ya kufuga nyoka kwa nyumba? Ako na courage gani ya kusema hiyo nyoka unaweza kuwa ukiiosha? Sijui kama mnajiulizanga tu maswali twingine. Ndio we uende ukute pale ni nyoka na ugain that courage, useme ati kazi ni kazi, mbola pesa, uende uanze kuosha hiyo nyoka. Wengine wanasemanga snake is a pet, but for me it is not a pet. Nyoka ni shetani. Unaweza kuwa the reason as to why unaona ukilipwa pesa yako haifanyi kazi, kumbe unafuga nyoka ya pesa. Kumbe ikifika ni time yako ya kulipwa, wanaendanga kwa ile nyoka, wanaiamulisha mambo yao, inaleta pesa. Ile pesa na wewe inachukuliwa, unalipwa nayo, unatuma kwenu nyumbani. Uishi hapo ukishangaa, kwa nini natuma pesa nyumbani haitoshi? Kwa nini nyumbani watu ni kugonjeka tu? Kwa nini wakati nilikuja huku mamangu, babangu, watu wa familia ni kukufa tu? Kumbe ni ile nyoka unatolea madhabahu na hujui. Haya, kuna vitu zingine unaendanga kwa room unaambiwa hiyo room usiwahi osha. Na kitu ya kwanza ile siku yenye utaenda kuamrishwa kuosha, not unless kwanza aingie, hurudi we uende uoshe. Lakini if you make a mistake, uingie kwa ile room sababu ati uliambiwa ukuwe unaosha, uingie kwa ile room uende ukutane na hiyo nyoka. Like the other lady, yule msichana mwenye alikuwa anasema kuna room alifika pale akaamrishwa asiwahi ingia kwa ile room. Lakini ika happen one day, bosi wake akaenda akafungua hiyo room akamwambia sasa ingia uoshe. Kwanza bosi wake aliingia akarudi akaambia msichana aingie aoshe. So msichana venye alikuwa anaosha hakuna kitu aliona. But akajiambia the following day, na sababu niliambiwa nikuwe naosha, acha niingie nioshe. Venye aliingia kuosha alikutana na nyoka. Akaambiwa nini? Chenye umeona usiwahi fanya nini? Usiwahi ambia mtu yoyote, acha ikuwe ni secret. Huyo msichana alikuja TikTok akatuambia mambo na ile nyoka, hakumaliza 2 months akakufa. Na wewe tu uko pale ati acha ni gain courage, pesa ni pesa, kazi ni kazi, unaosha nyoka. Hiyo nayo sitafanya. Kama mnasikianga sababu ya watu kukemboi, hiyo nitakemboi peupe mchana bila hata kutaka kujua, sababu mimi nyoka sitaosha. So wenye naona ati mkienda kwa wazungu kazi mnaosha manyoka ati kikunywa maji kwa sink we uko hapo. Yaani nitapiga nduru ashangae. Shangae ni mjinga niko na yeye kwa nyumba ama ni nini? Vitu zingine guys tunafaa hata sisi, hata kama tunatafuta pesa, wengine wasitubebe ati kuwa sisi ni maskini sana. Vitu zingine si za kucheza nazo. Mimi sitalipwa na pesa ya nyoka, hiyo nayo zi. Sitakubali guys. Na hizo ndizo zile nyumba unasikianga ukianza maombi, unaanza vita ya kila siku. Hata kwa ile nyumba hutawahi kuwa na amani ya kuomba. Reason being, kuna mwenye hiyo nyumba. Mwenye we unaona tu ni nyoka ya kawaida, lakini Si nyoka ya kawaida. Guys, I think mnaweza kuwa mnasikia kelele, niko kwa mamashini huko juu. So hizo mashini zinafanya kazi huko, msishtuke, bora tu tunasikizana na tunajadiliana. Niambieni tu, wewe unaweza kuwa na hiyo courage, unaweza weza kugain hiyo courage. Umeingia kwa Mwarabu, umekuta kazi yako ni nyoka, uambiwe ukuwe unaosha na unaanza kuosha. Guys, kuna msichana it happened na kaenda Saudia, big friend of mine, a very big friend of mine. By that time I was working there. So ile msichana akakuja akachenjiwa nyumba. Kuchenjiwa nyumba, alienda akaonyeshwa room yake. Lakini ile room yake alikuwa analala na mbwa. Hizo story nasemanga haziko, lakini that was in real sense, my friend. Alikuwa ananipigia simu ananiambia ndio hii imekuja. So what happened? Msichana alitoroka. Kutoroka alitoroka akajirudisha kwa ofisi. Akaenda akasema ni nini kinaendelea na ni nini kinatendeka. Hebu sema sasa, tungesema pesa ni pesa, uendelee pale kulala na hiyo mbwa. My friend, vitu zingine tunajijali sisi wenyewe. Let us think about ourselves. Lakini vitu zingine kwangu sitafanya. Ukweli tu, kuongea tu ukweli. Hiyo nayo tuheshimiane. Manyoka tuheshimiane. Mambwa tuheshimiane. Ehe, thank you so much, guys. I can see you listening to my videos. I can see you subscribing. Nimekuona tu sahi umesubscribe. God bless you. Thank you so much for viewing also. But even those few viewers, still na appreciate. Thank you so much, guys. I love you so much. Let us meet in the next video, and you can write to me what to discuss about to the comment section. Thank you so much, guys. I love you.